Usiku wako hapa? Ah, ndo ndio mko huku nyuma. Sawa. Sasa leo kulikuwa na kikao kizito kidogo. Msogee huku mbele, msogee huku mbele ili niwe nawaona wakati naongea na nyie. Fanya leo viongozi wa kaya wa mikoa ile inayohusika, na mimi ndio nimepewa kazi niwaletee hii na hii taarifa. Kama nilivyosema, mimi napenda haki na sipendi mtu aonewe. Yale ambayo yamekubalika kule na ninyi mkiyakubali, kazi itaendelea. Kama hamtayakubali, kazi itasimama, itabidi kuendelea kuzungumza. Sawa jamani? Magari kwa kuwa yanasafiri usiku, usiku kwa kawaida ni kwa ajili ya kulala, lakini si tupo tunaokesha jamani?
Ndio.
Na kazi tunafanya saa 24. Sasa hawezi kuendesha dereva mmoja kutoka hapa mpaka Dar es Salaam usiku. Kwa hiyo dereva kwa gari moja hawezi kuwa mmoja, na ukaguzi utakuwa unafanyika kabla gari haijaondoka hapa, na mikoa inayofuata wote watakuwa wanaangalia dereva wako wangapi. Sasa wewe weka wawili, watatu, 10 unavyotaka, lakini sio dereva mmoja. Tumeelewana? Hatujaelewana? Yanakuwa hayana bima kwa sababu huwa yanatembea usiku. Magari lazima yawe na bima kama ambavyo magari mengine yana bima, hata ya kwetu lazima yawe na bima. Tumeelewana? Hatujaelewana? Wote lazima wawe na leseni halali. Tumeelewana? Tumeelewana? La nne, magari haya lazima myaweke wazi sehemu yanayoweza kukaguliwa, kwa sababu bima hauiangalii wewe mwenyewe, lazima trafiki iangalie. Na hapo polisi wamepewa maelekezo mahususi kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo magari lazima yajulikane yako wapi. Sio mtu anakuja hapa anaambiwa gari itakuja tu, weka hata tiketi. Magari hayawezi kukaa hapa kwa sababu ni barabarani. Hapa inakuja saa ya kuondoka, lakini huko ambako mnapaki haya magari lazima pajulikane ni wapi. Pamoja na mambo mengine, ninyi mnavyo vibali na wengine pia wanavyo vibali. Kwa hivyo niwaombe sana sana sana, masharti haya tuliyopewa tuyazingatie. Bila kuyazingatia tutatafutana tena. Si tumeelewana? Tumeelewana jamani? Na hayo masharti yako vizuri, si ndio? Sasa kwa kuwa hayo masharti mmekubaliana nayo, RPC pamoja na vyombo vyake watakuja waonane nanyi ili wawaambie kazi inaanza lini, lakini si muda mrefu sana. Kazi inaanza lini? Kwa sababu tumesema lazima wakague haya magari. Kwa hivyo ninyi mtawaambia magari yetu haya hapa, haya hapa na haya hapa. Watakapokuwa wamekagua wanasema hili liko sawa sawa, anzeni kazi, nendeni. Kwa atakapokuja atawaeleza haya masharti kwa kirefu, lakini kubwa la msingi ni kwamba kazi itaendelea kuanzia sasa.